Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo amesema maboresho yaliyofanyika katika taasisi mbalimbali za umma nchini yamesaidia kuongeza makampuni pamoja na biashara zinazoendelea kusajiliwa, ikiwa hadi Septemba 10, 2024 biashara zaidi ya 250,000 zimesajiliwa nchi nzima. Waziri Jafo ametoa kauli hiyo wakati akifungua maboresho ya 19 ya biashara ya Afrika Mashariki yanayoendelea katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Mpaka sasa hivi zaidi ya biashara 250,000 imejisajili, lakini majina ya biashara zaidi ya 551,000. Hii yote ni juhudi kubwa BRELA mnafanya. Kwa hiyo hili lote maanake tunaongeza vijana waingie katika soko la ajira katika sekta binafsi. Kwa hiyo hongereni sana, msikae chini, msichoke, hangaikeni, waelimisheni watu na niwapongeze kwa sababu mmebadilisha, mmeweka mfumo. Sasa hivi baada ya biashara mtu mwezi mzima, miezi mitatu, sasa hivi ndani ya siku 3 biashara inakuwa imesajili. Tunataka uwekezaji uende haraka. Kwa hiyo hongereni sana, chapeni kazi.
Akizungumza kuhusu hali ya usajili wa leseni, ofisa biashara kutoka BRELA Sweetness Madata amesema wakala huyo ameendelea kusajili njia rahisi ambayo katika maonesho hayo wanasajili papo kwa papo,
Tumekuwa hapa kuanzia tarehe 5 mwezi wa maonyesho haya mpaka itakapohitimishwa, na katika maonyesho haya tunatoa elimu mbalimbali za hatua za usajili wa biashara, lakini pia tunatoa elimu kwa wafanyabiashara wajasiriamali na kuwahimiza umuhimu wa kurasimisha biashara zao kupitia kusajili majina ya biashara, makampuni, leseni za biashara na kusajili viwanda. Pia katika maonyesho haya tumechukua jitihada za kuzunguka katika mabanda kuwahamasisha hata wafanyabiashara ambao labda wanatoa huduma na kuuza bidhaa zao wasifike mabanda yao, wafike kwenye mabanda yetu, lakini pia pale pale tunawasajilia sajili zao mbalimbali za kibiashara.
huku msaidizi wa usajili BRELA Suleimani Suleiman akielezea umuhimu wa wafanyabiashara kujisajili katika BRELA.
Lengo letu la kuja katika maonyesho haya sisi kama BRELA ni kuendelea kama ilivyo ada ya msajili kuendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo. Katika maonyesho haya wanamwanza watapata fursa ama huduma ya watapata fursa ya kupata huduma za papo kwa papo badala ya ile kusubiri uende wengine ambao wanapata changamoto kwenye mfumo. Wakitembelea katika banda letu la BRELA, tutawawezesha namna gani wanaweza kusajili biashara zao kupitia mifumo yetu. Tutawapa elimu na faida zinazotokana na kusajili majina yao biashara, lakini pia na makampuni, lakini pia ni aina gani za leseni ambazo BRELA kama msajili ama mtoa wa leseni wanazipata wafanyabiashara wa Mwanza. Hapa tunatoa huduma za papo kwa papo za usajili wa majina ya biashara. Tunatoa huduma za papo kwa papo za usajili wa makampuni. Tutakachokihitaji tu, kwa mfano kwenye kampuni tutahitaji mtu aje na nyaraka zake zote ambazo zinahitajika katika kusajili kampuni. Mfano aje tu na memorandamu ambayo inaonyesha katiba ile ya kampuni, inaonyesha kampuni gani, jinsi gani inavyoendeshwa, aje na viambata vingine, kwa mfano tini za kila director, aje na NIDA number, aje na box number la ofisi na anwani za makazi ambapo wao wanafanya. Tutawajazia kwenye mfumo wetu wote na watapata cheti papo kwa papo. Lakini katika majina ya biashara hahitaji katiba ya kampuni. Kwa aje kama ni mmiliki mmoja, aje na NIDA namba na anwani za makazi, tutamjazia kwenye mfumo kila kitu. Lakini pia atanufaika mbali na sisi kumjazia kwenye mfumo, atapata uelewa zaidi wa namna gani BRELA inajihusisha na taasisi zake.